Kilichoonekana ni mguu, kipande cha mguu cha mtu iliyokatwa, lakini ukijaribu kuangalia hiyo mguu imekauka, iko kama vile ime.
Kwa jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni hapa jijini Arusha. Kweli taharuki imetokea kwa sababu wananchi wamekuta mguu wa mtu, mguu wa kushoto umetupwa kwenye mtaro wa maji machafu pembeni ya barabara. Sasa wananchi nao walivyoona ule mguu wakaanza kupeana taarifa kama na mimi nilivyopewa taarifa, na polisi pia walipewa taarifa, na waandishi wa habari pia mlipewa taarifa, ndio maana mmekuja kushuhudia tukio hili. Lakini pia fire nao walifika, na baada ya polisi kufika wakaanza masuala ya upelelezi, wakaanza kuchora chora ramani, kuandika na kuchukua taarifa za watu binafsi na viongozi kama sisi wengine. Lakini pia fire walikuja wakauchukua ule mguu, lakini kwa bahati mbaya wananchi wanajiuliza kiwiliwili kiko wapi, viungo vingine vya mwili viko wapi, na huu mguu umepatikanaje mpaka umefika hapa, nani aliyeleta na alikuwa anahifadhi kwa msingi gani? Kwa sababu mguu unaonekana ni wa muda mrefu kidogo, sio mtu aliyekufa jana wala juzi. Ya, inawezekana ni mambo ya kishirikina. Sasa sijui kama yamemzidi akaamua kuja kutupa, maanake sasa huwezi kujua, sababu kama ingekuwa ni sehemu ya takataka isingekuwa hapa barabarani, ingekuwa katikati ya dampo, kwa sababu tuko pembeni ya dampo kuu la jiji la Arusha. Maanake huu mguu ungekuwa katikati ya dampo na isingekuwa huko barabarani.
Hapa tuko sehemu ya dampo. Sehemu hii ni watu wengi wao wanapita, sasa hawezi kujua huu mguu au binadamu nani kaurushia huko chini ya kalava. Maana umekuta tokea asubuhi na unaonekana ukuwa na siku mingi hapa hivi, yani ulikuwa siku mingi sana huko maeneo hapa hivi. Mimi nafanya kazi ya kupakia uchafu kwenye gari. Wakati mimi hapa hivi mimi niliona watu wamejaa tu sehemu ya tukio.
Kwa majina yangu naitwa Loishoki Ndaskoi Kivuyo. Mimi ni mkazi wa Engo Sheraton. Nilitokea nyumbani nikielekea mnadani, nikakuta watu wamekusanyika hapa, nikasema kilichojiri hapa ni nini? Kilichoonekana ni mguu, kipande cha mguu cha mtu iliyokatwa, lakini ukijaribu kuangalia hiyo mguu imekauka, iko kama vile imehifadhiwa kwenye friji, lakini chini yake imekuwa nyeupe, kwa huku juu imekuwa nyeusi kama ile koti unalolifaa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, tulishangaa sana, mtu mwenyewe haionekani, lakini kiungo inaonekana. Tukajaribu kujiuliza, je, hii mguu imetoka hospitali? Tukasema la asha, kiungo cha mtu ikikatwa hospitali inahifadhiwa, la sivyo inachomwa moja kwa moja. Lakini hii imetokeaje? Tukajiuliza hii ni nini? Tukajaribu kutafuta kiungo kingine, hatujaiona. Serikali ikaja ikachukua hicho kiungo cha hiyo mguu. Kwa hiyo kwa kweli sisi tulishangaa sana, hatujawahi kuona maisha yetu kitu kama hichi. Kwa kweli siwezi kusema uchawi, maana uchawi kwanza mi sijui uchawi ni nini, sijui, lakini kiungo tumeiona kwa macho yetu. Kwa hiyo kwa kweli swala la uchawi hatuelewi. Mimi kama mimi sielewi uchawi ni nini, lakini kiungo cha mtu nimekiona. Hakika ni mashangao, kwa sababu hatujaiona hapa kiungo cha mtu kilichotupwa.
Kwa jina mimi naitwa Obedi Fupilaiza, ni mkazi wa eneo hili. Kwa kweli inatupa sisi taharuki kubwa sana, kwa sababu kukutana na kiungo cha binadamu katika mazingira ambayo sio, tuna wasiwasi kwamba mwili utakuwa wapi na huyu mtu atakuwa salama, na kwa nini ikawa katika mazingira ya namna hii. Mimi kwa wazo langu na kwa ushauri wangu, naiomba serikali izingatie itifaki ambayo mwili wa binadamu sio wa ovyo ovyo kutupwa kila eneo. Na ndipo ulikuwa nimemsikia kiongozi wangu diwani, eneo hili ni sisi ambayo ndio tulikozaliwa na wengine wote tuna watoto wa shule, tuna watoto wanayepita mazingira haya. Ni eneo hili ni eneo tunasema ni la serikali, kwa sababu magari ya serikali yanaingia hapa kutupa takataka.
Na nadhani kwa usalama zaidi mpaka huyo mtu akaja akatupa kiungo cha binadamu, tuna wasiwasi huyo mtu atakuwa salama? Hicho kiungo kimoja tumekiona, je, mwili mwingine utakuwa wapi? Mi naomba ushirikiano kwa jeshi la serikali, taifa letu, waiangalie kitu kwa namna hiyo, kwa sababu ukatili sasa hivi imezidi, na tunaomba hiyo ni kazi ya serikali, waichukue, walichukulia hichi kitu kwa ukaribu au kwa sababu sasa hivi ukiona mwili kama huo kiungo hicho, je, huo mwili nyingine itakuwa wapi?
Majina naitwa Liston Derrick Nyari, ni mkazi wa maeneo ya jirani na hapa. Ila hapa ni maeneo yangu ya ambapo napofanya kazi. Ila saa nilipokuwa nimekuja asubuhi, nilikuta watu wamejaa kweli hapa. Nakuja kuangalia tukakuta mguu wa binadamu ambao umevunjika kuanzia kwenye goti. Hii imeleta picha ya uoga kwanza kwa jamii, maana imeingia maana na ni kitendo cha kikatili. Kwa hiyo kwa jamii nzima imeingia hofu. Kwa hiyo tunaiomba serikali walivyochukua huo mguu akafanya upelelezi na sheria kali na hatua kali zichukuliwe kwa atakayebainika anahusika na tukio hilo.
Kwa jina naitwa Ana Joseph au Mama Simoni. Kwa muda mfupi nilitoka sokoni kwenye mida saa 3 hivi, tumepita tukiwa na mwenzangu, tukakuta watu kama watu watatu wawili hivi wamezingira hapo. Kuchungulia na sisi tukakuta mguu. Tulivyokuta mguu watu tukawa tunaulizana sana mguu umetokana na nini. Kwa kweli naomba tu serikali.